Thank you very much. Waheshimiwa viongozi wote wenzangu, ndugu wakulima, wananchi wa hapa Bungoma, mjambo. Nzoia mulembe, muli mwoyo, muli balamu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hivi hewani. Basi kwanza mimi nataka nimshukuru Mungu ametupatia nafasi, tumefika hapa kampuni yetu hii ya Nzoia, na nimefurahi sana kwamba leo tumepata hii nafasi ya muhimu ya kuongea na wakulima pamoja na wafanyikazi wa kampuni hii ambayo ni kampuni ya muhimu sana hapa Bungoma County. Wacha nichukue nafasi hii ya mbele. Nilikuja hapa Bungoma nikaomba kura zenu, mkanipatia, mkatuongezea maombi nyingi, Mungu naye akatupatia ushindi. Mimi nataka niseme Bungoma, asante sana kwa kura zenu. Narudia tena kusema Bungoma, asante sana kwa kura zenu. Na vile niliwahakikishia ya kwamba Kenya tutabadilisha, na nitafanya bidii kuhakikisha ya kwamba Kenya yetu tunaipanga vizuri, ndio tuweze kuhakikisha ya kwamba Kenya inasonga mbele. Hatua yetu ya kwanza tulikubaliana tuwache kuagiza chakula kutoka nje. Njia ya kuondoa njaa, njia ya kupunguza gharama ya maisha ni kuzalisha chakula hapa Kenya. Tuzalishe mahindi, tuzalishe miwa, tuzalishe kahawa, tuzalishe chakula zile zingine zote, mchele, ngano na zile zingine. Ni kweli ama si kweli? Na kazi yangu ya kwanza mwaka uliopita, kwa sababu ya umuhimu wa kuzalisha chakula Kenya, ilikuwa ni kupunguza gharama ya mbolea. Ile mbolea ilikuwa inauzwa 7,000, leo hii inauzwa shilingi 2,500. Nikisimama hapa, tuko na malori hapa nje ambayo imebeba mbolea ya Bungoma. Mwaka uliopita tulileta mbolea hapa 3,500. Mwaka huu tumeleta mbolea 2,500. Na tutakuwa na malori karibu 100 ambayo itabeba mbolea yenye inakuja hapa Bungoma County. Nia yangu ni kuhakikisha kwamba mkulima wa mahindi, na nyinyi nataka niwapongeze, nyinyi ni wakulima muhimu wazalendo, mumetusaidia kuzalisha chakula Kenya. That is why Bungoma is a food surplus county. Mimi nataka niwaambie wakulima wa miwa pia, hiyo kupunguza gharama ya mbolea ni ya mahindi, ya ngano, ya kahawa, ya miwa, all the crops tumepunguza mpaka 2500. So wale viongozi wameniuliza ati ya kwamba tunataka mbolea ipunguzwe. We have done that already. We are going to make sure fertilizer is available to all our farmers of all our crops. Jambo la pili ni kupanga vile hii kilimo itasonga mbele. Mimi niliwaambia watu wa Bungoma, shida ya Nzoia hii, kwa sababu ninaielewa. Mimi nimekuwa waziri wa kilimo, mimi nimekuwa naibu wa rais, mimi mmenipatia saa hizi nafasi ya kuwa rais wa Kenya, si namna hiyo? Hii shida mimi ndio nitamaliza hii ya Nzoia hii, I will finish. Kwa hivyo msikuwe na wasiwasi, sawa sawa. Hii ya Nzoia, ya Miwani, ya Chemelil, ya Muhoroni pamoja na ile Sony Sugar, that is my assignment. Mimi nitamaliza hii matatizo. Tumezunguka miaka nyingi, lakini mwisho yake imefika. Tunaelewana? Hii mwisho imefika.
Wale wamekuwa wakitembeza siasa hapa, oh, siasa, karata ya siasa duni, pesa kidogo. Hiyo siasa yenu, tafuteni kazi ingine ya kufanyia siasa hii, mimi nitamaliza hii. So anzeni kutafuta siasa ingine ya kupeleka. Sijui kama tunaelewana. That is why niliwaambia I will write off madeni ya hizi kampuni. Serikali tatu imejaribu ku write off, they did not succeed. But I want to confirm to you, mumesikia chairman wa Nzoia anasema wamepata certificate from the treasury kusema deni ya Nzoia is no more. Tunaelewana? Ile deni ya bilioni 50 na kitu, 52, 53 billion ambaye ilikuwa inadaiwa kampuni yenu ya Nzoia, tumeifutilia mbali kama serikali, hamuna deni tena. Kampuni yenu is free. Tumefanya hivyo kwa kampuni ya Miwani, tumefanya hivyo kwa kampuni ya Muhoroni, tumefanya hivyo kwa kampuni ya Sony, tumefanya hivyo kwa kampuni ya Chemelil. Hiyo deni yote ilikuwa bilioni 117. We have written off, na hata ile madeni ilikuwa ya serikali, mambo ya NSSF, mambo ya NHIF, mambo yale mengine, haya madeni yote, pay as you earn, hiyo mambo yote.